Ningependa kutanabahisha jambo kuwa katika hali kama hii mara nyingi watu wa bid'a ndio wanaopopata nafasi ya kuingiza bid'a zao, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali ametufundisha katika sunna zake kitu gani tukifanye kama Waislamu. Jana mmeona risala ya tumwa ya kueleza kuwa bwana mmoja ambaye ni ada yake yeye kumuota Mtume mara nyingi katika jamaatu tabligh, kama alivyoelezwa pale kuwa ni ada yake, yajulikana yeye ni specialist katika kumuota Mtume namna ilivyoelezwa. Natamani ningekuja nao ningewasomea kwa Kiingereza pia mkacheka. Najua mkiniona nazungumza Kiingereza mwacheka, lakini ningewasomea hapa kama mmesahau kubeba simu. Almuhim, waliyadhu billah, asema amemuota Mtume sallam akawaambia, waambie Waislamu wasijali, wafanye hivi, waseme sijui dhikri gani mara 100 kadhaa, na hii mara 100 kadhaa, na hii mara 100 kadhaa, alafu mambo yatakuwa mazuri. Yani akaleta sunna mpya baada ya Mtume sallama kuondoka, kwa ndoto anayoota kama anavyodai. Hawa ni dajajila, ni watu waongo, wasisikilizwe watu wa bid'a kama hawa ambao hutunga sasa hivi katika, wajua binadamu akiingia katika hali ya fadhaiko, njia yoyote anayoipata anaona kuwa hii njia labda itaniokoa, basi utamuona aifuata njia kama ile. Kwa tuchunge sana, ndio zama za khurafat hizi. Sasa hivi msishangae wakazunguka watu wasema tumeambiwa tuzunguke katika majumba, kwa mfano kuna madawa haya tupulize, kisha yale maradhi hayataingia katika hii nyumba, watu wataibiwa. Mtakuja kusikia haya. Na wengine hawa khurafat, yani jamaa huchukua nafasi. Ikiingia tu hali kama hii, jamaa hawana huruma, ndio huchukulia nafasi ya kuingiza mambo ya bid'a, ya kuingiza mambo ya uwizi, ya kuingiza kila aina ya balaa. Kwa hiyo Muislamu ajichunge sana, asikutumieni mtu kuwa siku ya Alhamisi hii tufungeni kwa nia ya kuomba dua kubwa ya kuondoa haya maradhi. Pamoja na kuwa kufunga Alhamisi ni sunna, ukifunga kwa nia hiyo itakuwa nini? Ni bid'a, umezua katika dini ya Allah. Au sote tulete dhikr fulani mara 1000 kadhaa, kisha saa fulani tukaeni sote tuombeni dua fulani. Hayo yote ingia katika bid'a.